Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika hii channel, cha kwanza tunapeana update mbalimbali kuhusiana na ajira. Cha pili tunapeana update kuhusiana na masuala ya elimu. Jambo lolote linalohusiana na elimu, kama ni O level, kama ni advance, kama ni chuo au hata primary, tunapeana taarifa hapa na tunafundishana masomo ya geography, Kiswahili, history pamoja na civics. Siku ya leo ninaenda kushare na wewe tangazo zuri kabisa, zuri mno, ambalo linahusu tangazo la nafasi za kazi au nafasi za ajira na kwa jeshi la zimamoto. Tangazo linasema Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji anatangaza nafasi za ajira kwa vijana waliohitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT na walioko kambini wenye sifa zifuatazo. Sifa zifuatazo ni kwamba wenye elimu ya kidato cha 4, namba 1, waliohitimu kidato cha 4 kuanzia 2020 na 21, wenye umri wa miaka 18 mpaka 23. Lakini sifa za muombaji ni kama zifuatazo: awe raia wa Tanzania kwa kuzaliwa, awe amehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT au aliyopo kambi ya JKT, awe na cheti cha kuzaliwa, lakini pia awe na kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho iliyotolewa na mamlaka ya vitambulisho NIDA, lakini pia awe na afya njema, mwenye afya njema ya kimwili na akili, lakini asiwe na kumbukumbu ya uhalifu, awe hajaoa au kuolewa, asiwe na alama za kuchorwa mwilini yani tattoo. Sambamba na hilo, awe hajawahi kutumia aina yoyote ya madawa ya kulevya, awe tayari kuhudhuria mafunzo ya taaluma ya zimamoto na uokoaji, awe hajawahi kuajiriwa serikalini, lakini pia awe na mwenye urefu usiopungua futi 5.7 kwa mwanaume na futi 5.4 kwa mwanamke, awe tayari kujigharamia katika hatua zote za usaili endapo ataitwa. Hizi ni moja ya sifa, lakini tunaendelea kwamba sifa zingine ambazo anatakiwa kuwa nazo, anatakiwa utaratibu wa kutuma maombi. Hizi ni hatua za kutuma maombi ambayo anakuambia barua ya maombi ziandikwe na muombaji kwa mkono zikiambatanishwa na nakala zifuatazo. Cha kwanza, lazima uwe na nakala ya cheti cha kuzaliwa, fomu ya udhibitisho wa sia njema kutoka kwa mganga wa serikali, lakini awe na nakala ya kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA, nakala ya cheti cha kufuzu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT, picha tatu za pasipoti, nakala ya cheti cha kidato cha 4 kinachotambulika na mamlaka za elimu nchini. Barua la namba G anasema ni barua ya utambulisho kutoka kwa afisa mtendaji wa kijiji mtaa. Ni NB, nakala za vyeti zithibitishwe na kamishna wa viapo na hukumu na haki au hakimu. Lakini sambamba na hilo tunaambiwa kwamba muombaji waelekeze maombi yao moja kwa moja katika anwani hapa ambayo ni Kamishna Jenerali Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, makao makuu, mtaa wa Zimamoto SLP hapo Viwanjani Dodoma. Sifa na nini nyingine ni kwamba barua zitakazowasilishwa mkononi hazitapokelewa. Waombaji wote waandike namba za simu kwenye barua zao za maombi. Mwombaji atakayewasilisha nyaraka za kugushi au taarifa za uongo atachukuliwa hatua za kisheria. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 8 Disemba 2022. Imesainiwa na imetolewa tarehe 24 mwezi wa 11 2022. Hii ni fursa kwa vijana ambao wamemaliza kidato cha 4 2020 na 21 na wakapita JKT. Na nazidi kusisitiza, ukipata nafasi ya kwenda JKT nenda. Kazi zote sasa hivi kigezo ni JKT. Kwa watu ambao wamepita JKT, hii ni fursa kwenu. Basi maombi yatumwe haraka, maelezo yote yameonyeshwa hapa, lakini pia kama utashindwa kuyapata hapa, basi ingia katika ukurasa wa Zimamoto, ingia pale Google, andika Zimamoto, utaingia katika ukurasa wao, utakuta hii taarifa ambayo nimekusomea hapa. Basi ufanye application, fanya haraka kwa sababu muda ni mfupi sana. Mwisho ni tarehe 8 Disemba. Tuma, anwani ni hapo kupitia posta.
Thanks for watching. Kwa update zote, kwa mfano sasa hivi tunasubiri matokeo ya kidato ya matokeo ya form ya la saba, form la nne, form 2, form 4, haya yote nitakupa update hapa. Kwa hiyo subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zenye uhakika zisizokuwa na janja janja. Thanks for watching. See you next time. Is me, Teacher D. Bye bye.